Katika kaunti ya Tharaka Nithi hii leo, wanasiasa mbalimbali wakikongamana katika hafla ya kuchangisha pesa za kuiendeleza shule ya msingi ya Mbwiru. Na suala la mishahara ya watumishi wa umma ambalo limekuwa likiibua tumbo joto miongoni mwa wafanyikazi wa umma halikuepuka kuwa mada ya mkutano huu.
Hiyo maono ya kuangalia wage bill sio kazi rahisi. Vile wameanza kuonyesha kwa vitendo, hata mimi niko ndani.
Hatuwezi fanya maendeleo kama mishahara yote karibu 3/4 of our income inaingia kwa mishahara, haiwezekani.
Ikiwa serikali itasema kwamba wabunge waachilie asilimia 10 ya mshahara wao, tuko tayari.
Seneta wa eneo hili Kithure Kindiki, ambaye ndiye kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti, akiunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuangalia suala la mishahara ya watumishi wa umma.
Wewe ukiona rais mwambie tumefurahia vile ameongoza through example. Amesema mshahara wake ukatwe by 20%. Na mimi nimeuliza wenzangu pia tu support.
Ni suala ambalo lilitanguliwa na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kupendekeza ukatwa wa mshahara wake pamoja na baraza lake la mawaziri, na kulingana na naibu Rais William Ruto, serikali haisitishi juhudi za kukabiliana na swala hili.
Sisi kama serikali tumesema lazima tubadilishe vile rasilimali na pesa za umma zinatumika katika kuendesha taifa.
Huku haya yakijiri, Kindiki tayari ameichukua hatua ya kwanza.
I have written a letter yesterday to the Parliamentary Service Commission with a copy to the chairperson of the Salaries and Remuneration Commission to deduct from this month 20% of my basic salary.
Ni mjadala ambao licha ya kuwa umeibua hisia mbalimbali, wengine wakiunga mkono huku wengine wakionekana kuwa na maono tofauti. Lengo lake kulingana na Rais Kenyatta ni kuhakikisha kuwa taifa hili linaegemea upande wa maendeleo. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.